Najua hii story mshaipitia manze, na guys, naongea hivi juu ni saa 9 ya usiku, lakini udaku inaniuma mpaka saa hii, ndio maana nimeamua niishambulie. So nyinyi mnajua hii story yenye inaendelea, huyu madam bosi ambaye anamaanisha Samaritan bosi wangu walipatiana mtoto akiwa na DCI Godfrey kwa huyu madam, kumbe madam si mama mtoto manze, kumbe huyu ni dhegi wa watoto, mtoto wake alishauza manze. So imefika moment anaitisha simu wa sanitize, anakataa, anasema ati hiyo simu ni ya jirani yake. Na sasa alikuja naye nini? Ati ananga simu. Hebu tuwatch pamoja guys.
Mshughulike, mjue mtoto anatibiwa namna gani. Hiyo ni kweli? Unanipata? So kitu ninahitaji hiyo simu yako utanisaidia kidogo. Kuna mambo mbili tatu ambayo nitahitaji kujua kuhusu venye tu huwa ninafaa kuelewa. Utanisaidia kidogo hiyo simu yako tafadhali.
Hii simu hata si yangu.
Sijasema hata kuwa mambo yako, utanisaidia kidogo tu.
Ni ya nani?
Ni ya jirani, amenisaidia tu nitembee nayo kwa sababu kuna details zake zenye huwa anaweka hapo kwa
Ana delete. She's deleting messages.
Okay, na wewe jirani anajua vizuri ulipoteza mtoto, si ndio?
simu. Huyo jirani
Mm.
Mama Gloria, uko na shida gani?
anajua. Hii simu yangu.
Mm.
Kumbe Gloria kwa mtoto
Uko na shida gani?
Hapana.
wake.
Najua simu ya mtu ni ya mtu, na mtu akikusaidia kidogo inafaa.
Na ndio nakwambia nisaidie na simu yako. Ndio naitaka hivi sasa tunaongea, nisaidie na hiyo simu kidogo tafadhali. Ni sawa?
Unajua Madam Kauyu ifai abembelezwe. Madam Kauyu inafaa anapigwa mangumi, makofi. Huyu ni mwizi wa watoi, na huyu mtoi wake aliuza, lakini sasa huyu kulingana na ripoti, huyu si mtoi wake manzee. Nahurumianga bosi sometimes kwa ile changamoto anapitia, kwa sababu anapitia changamoto noma. Guys, unasikia saa hii hii mbea inaniuma mpaka saa 9 usiku sijalala na amani. This lady anadanganya mtoto ni wake na si wake. Hey, zi, huyu inafaa bambo kabisa. DCI Godfrey inafaa ajue venye atafanya huyu aekwe ndani kabisa. Ish.
Ofisa, hii simu si yangu, imeweka details za wenyewe.
Ndio nasema
Za nani sasa?
Unaelewa simu ya mtu ni ya mtu.
wewe mwenyewe si uko nayo, na kama alikuwa anajua details zake ziko pale na anaogopa kwamba hataki uzijue, hangekupatia simu, si ndio? Vile tu alikupatia simu wewe na ukakuwa unaweza kuona details zake, ndio vile vile hata mimi nahitaji saa hizi niangalie.
Hakuna cha mwenye alimpatia details. Huyu madam ni muongo.
Sasa nipatie hiyo simu tafadhali.
Sasa unajua mimi alinipea sababu ananijua vizuri.
Na ndio nasema wewe nipatie simu. Kwa hivyo sasa mimi hunijui vizuri. Mimi mwenye
Najua mpaka niogope kwanza.
Msimwache venye ako hivyo.
nimekusaidia umepata mtoto, alafu unaweza kuniambia mimi hunijui vizuri.
Huyu inafaa mkue hata.
Kama ningekuwa mtu mbaya tungetafuta mtoto wako tukuletee mikononi mwako, alafu unasema ati unitujui vizuri aje? Tumesema nipatie hiyo simu, alafu naanza kuniambia ati yeye ni vile
Wacha
Na chenye ilifanya hata bosi
anakujua. Kwa hivyo sisi ni watu
hii
afikirie kuna uwezekano
gani ambao tufai
simu si nimekwambia si yangu.
madamu mtoisi wake ni kitu ya maana sana.
Ingekuwa ni yangu ungeona tu nikibeba nikifanya nini nikikupatia. Yangu yenyewe nakupea.
Walimshuku.
Lakini sasa ni ya wenyewe ofisa.
Na si hiyo ndio mtu anakupigia simu. Si Mama Gloria, nilikupigia simu na nikakupata na kwa hiyo simu.
Hapana, sio hii.
Wakati tulikuwa
Alafu madamu mwenyewe anapenda do. Unacheki huyu madamu kuna ile do alitumiwa ya food na matunda ya mtoi. Madamu bado ana request hazitoshi. Kwani huyu ni fala? Hii.
tunaongea na wewe.
Sio hii. Hii simu yangu yenyewe hii si yangu.
Basi tupatie yako ingine basi.
Nimeacha kwa nyumba, nimeacha kwa nyumba.
Yako iko wapi? Hey.
Hii hata nimempata tu kwa gate nikamwambia nisaidie na hiyo simu nitembee nayo nisikae
Kwa hivyo sasa simu hatupatie.
Nani?
bure.
Huyu ni uongo.
Akanipea hii simu yake.
Huyu ni mtu.
Nikuulize madam, tuongee tu ukweli, si ndio?
Sababu sitakani nikae mteja.
Usione kama sisi ni watoto wadogo na tupima akili hapa, si ndio? Wewe tu
Alafu guys, mjaniambia mja notice huyu madamu alikuja na njaa amewekewa hapo chapo. Chapo na chai. We ni kubaya. So amekuja na shida zake zote kwa set. This lady, this lady. Mi ingekuwa ni mimi namvaa. Namuingia madondi mbaya sana. Itakuwaje wana save mtoi anajifanya ni wake na si wake. Alafu anataka achangiwe pesa mahali hapafai. Guys, nashukuru sana call mulipiga ilikuwa kumpasha. Hakuna msee alitoa domo. Watu walimpasha kumpasha, and that is what it was supposed to be. Mtu anataka achangiwe pesa ndio afanyie nini? Manzee, mafans wa Stein TV ni wase wa nguvu. Manzee, umadam kwa comment section buda ilikuwa kumewaka. Mimi nilikuwa najiangalilia tu hivi na hey. Nyinyi manzee, hey.
Kweli kabisa tu, siku zote hizi zenye tunaongea na wewe simu kutoka day one tunakupigia simu tukiongea na wewe mpaka ni commission huko ndani kwa msitu, tuko kwa mahali ambapo hapafai, unapiga simu unapiga simu. Yaani kabisa unataka kusema ukuangi na simu ndio leo umeomba simu.
Nimesema yangu imebaki kwa nyumba. Lakini hii wakati mlinitafuta nikatoka nje nikamwambia ninatafutwa kwa simu, nisaidie na hiyo simu nitoke.
Yako ilibaki kwa nyumba kwa sababu gani? Na hiyo
Sasa amegeuza. Mara ya kwanza hajasema ati yake ilikuwa kwa nyumba. Kama mmesikiza vizuri, hajasema yake ilikuwa kwa nyumba. Amesema ananga simu. Sasa amegeuza ati simu yake ilikuwa kwa nyumba. Hey. Zi. Huyu madam inafaa adhabu ya mabari.
simu unakuwa ukitumia.
Ilikuwa ina charge na ilikuwa 0%, na unaona singeongea na mtu kama iko 0%, tayari imeshazima. Nikaiacha kwa moto na nikampata huyu madamu nje, nikamwambia nisaidie na hiyo simu at least ni communicate na mtu ananitafuta.
Madamu, unajua kuna kitu unajaribu kunificha na hiyo kitu nimeiona kutoka mbali sana. Na ndio nakuuliza hivi. Wewe umesema vizuri hiyo simu ni ya jirani.
Huyu madam
Ndio.
Saa hizi tuko kwa uchunguzi tunafanya ya kutafuta mambo ya mtoto wako.
anaibisha wasi wa Western by the way.
Wewe mwenyewe kama huyu mtoto ni wako na alipotea kutoka kwa boma yako, hata ingekuwa ndio njia nzuri sana ya kunipatia simu, iwapo hata huyo jirani yako unaweza kuwa unamwamini aje, hata labda ni mhusika mwenye amehusika kwa mambo
Mama Gloria.
Hiyo imetosha DCI Godfrey. Huyu hata ushinde ukimwelezea anajua tu what's happening. Hiyo yenye kumwitisha tu simu anakataa, anasema ni ya jirani. Hii inaonyesha kuna ishara tosha this lady is hiding something from us. Eh? Na ukiona hata bosi ametulia hapo hivyo, anajua something is fishy going on. Na ngori ni mwanza amempea kapa nane, buda, kapa nane. Hiyo si angeniwahi hata ningekuwa ningemfanyia kitu ingine. Ama nimwambia nilipe salary saa hiyo. Buda manze, hizo dhao nane kwa madam kaa huyu ni vibaya sana.
ya kupea kutoa mtoto.
Huyu si mtu wa kubishana na yeye.
Unakataa kunipatia simu juu ya nini?
Huyu si ndio aliwasaidia hadi tukapata mtoto?
Ndio alinisaidia.
Si tulisaidiana naye. Na kwa nini anakuitisha simu unampatia?
Na kwa nini unakataa kunipatia simu?
Si umpatie tu simu mara moja.
Sasa si yangu, si yangu,
Simu si
Haina shida, si umpatie
si yangu.
yako, lakini si ulete tu ni simu.
tu, hana shida yote yenye anafanya.
Kuleta simu iko na shida gani? Si ulete simu.
Unajua ingekuwa ni yangu, yangu nabeba tu nakupatia. Lakini sasa hii simu si yangu, imeficha details za mtu.
Patiana, hata kama ni wenyewe patiana. Huyu ni DCI Godfrey ni afisa wa
Mpaka hata password yenyewe mimi hata
Sasa ndio
polisi, si
sijui.
nakuuliza imeficha details gani za mtu hapa na
shida.
Ninapigiwanga tu, unaona, umenipigia tu but mimi mwenyewe siwezi piga sababu ni
sasa kama password huijui ni nini unaogopa nini nitaona na imefichwa? Si imefichwa password, kwa hivyo sitaona chochote. Si ulete
Huyu madam from the start tu venye alianza kuongea ni mkora, si mtu wa kuaminika. Sasa itakuwaje simu ni ya wenyewe na unakataa kuweka, unakataa waangalie, na anaambiwa vizuri huyo mwenye amekupea simu anaweza kuwa ni mhusika wa watoto kupotea. So sahii amegeuza huyu madam manzi, ingefaa charazwe before achiliwe hapo. The only thing tu ni venye polisi wa kiume hajaruhusiwa kupiga wa kike ama kumshika kwa njia mbaya, lakini as for me ninge prefer DCI Godfrey ampige proper.
Ah, niwekea namba yako ya simu hapa tupige tuone kama si yako.
simu basi.
Namba yangu ya simu hata sikumbuki kwa kichwa vizuri.
Sasa
Sababu
Wewe nani, si umempigia
ukumbuke
nimechukua simu juzi.
simu, piga simu na hiyo namba yake hiyo.
Mama Gloria.
Hebu shika namba yake.
Nimechukua namba yangu juzi.
Namba yako huijui, si niko na namba yako imenipigia kutoka juzi. Hebu chukua hii namba umpigie nani.
Ndio hii hata niko nayo.
Sawa, piga simu.
Ndio hii Mama Gloria.
Madamu, leta simu, acha kujiaibisha hapa. Unaona na kila mtu, acha kujiaibisha. Si ulete simu kabla ipigwe.
huyu ananyang'anywa by force,
Sasa hata simu si yangu.
Wewe leta simu ama ipigwe simu, nataka kuaibisha.
ananyang'anywa by force.
Si umesema namba si yako, simu nini?
Mama Gloria.
Leta simu. Leta hiyo simu madam. Hai. Kwa nini unakuwa na hiyo tabia yenye uko nayo hiyo?
Inaweza kuwa simu.
Ni nini mbaya unaogopa na hii simu kutupatia?
Si yangu, si ofisa, si yangu.
Sawa, si yako, lakini mbona unakataa kutupatia simu? Yaani nini nitaona nini hapa yenye itafanya?
Si yangu. Si nimekwambia yangu nimeacha kwa nyumba, iko imezima.
Ndio nakuuliza mimi pia, mimi unifiche, mimi nitaona nini yenye itanisaidia hapa kwa hiyo simu? Yaani mimi kuiona hiyo simu itanisaidia nini?
Hapana, hakuna kitu. Hakuna kitu hata.
So guys, in short, manzee, juu saini saa 9 usiku tupatane the next episode hapo kesho asubuhi tumalizie hii video kwa hali mjaona. But mimi nasema hivi, huyu madam hata mali yako wacha ozenda ataonyeshana hata yako kwa hizi dili za watoi wako na Lizo wameshikana. So guys, thank you for watching with me. Kindly subscribe to this YouTube channel, like the video and don't forget to share it out manzee. Thank you, thank you, thank you. Wacha nirudi kudoze juu ni saa 9, saa 11 nimerauka tena.